Kambi Kaboya sijui. Unajua mimi mwenyewe si mwenyeji sana hapa.
Lakini niliambiwa anakaa maeneo haya Mdusi ndio mtaa wa White House, nyumba nyeupe nyeupe nyingi.
Ndio huko White House. Labda sasa ufanye hivi, jaribu kwenda kwenye ile nyumba pale ndio kwa naniliwa head.
Mai, unawaza kama unachokiwaza mimi?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Remi ananichanganya sana hizi siku mbili tatu. Amekuwa ni mtu wa kutoka na kuingia, anatoka anaingia. Mimi nahisi kuna kitu atakuwa anafanya, kwa sababu kila nikimfuatilia nashindwa kumuelewa. Anatoka, anaingia, anatoka, anaingia.
Kitu gani hicho sasa ambacho unahisi atakuwa anakifanya? Wewe kwa sasa hivi unavyomuona Remi ana nguvu yote kufanya kitu kibaya? Mimi siamini katika hilo. Kama mtu anaenda dukani, kwa hiyo asitoke.
Mai, dukani. Yaani dukani anatoka na kuingia, anatoka na mimi nahisi kuna kitu atakuwa anafanya huko nje. Haiwezi kuwa kawaida.
Sidhani. Kwa sababu mara nyingi mimi ndo nashinda naye hapa nyumbani. Muda mwingi yuko ndani tu. Ila mimi nahisi anajaribu kudhihirisha ukweli wake kwetu, kwamba kwa sasa hivi yeye ni mtu mzuri na anajutia makosa ambayo aliyafanya mwanzo. Kwa hiyo mimi sioni shida.
Mimi napata hisia mbaya. Si wazi kama unavyowaza wewe. Mimi nahisi kuna ajenda atakuwa anafanya. Yaani hata ukimtazama hivi usoni hajiamini.
Amna bwana, usimfikirie vibaya. Kutokujiamini ni lazima, kwa sababu kwa sasa nahisi anajutia sana. Hata nafsi yake itakuwa inamsuta kwa aliyoyafanya mwanzo. Kwa hiyo haina haja ya kujipa ma stress kuwaza vitu ambavyo haviwezi kufanyika kwa sasa hivi. Remi hana nguvu hiyo.
Labda atakuwa na mipango yake binafsi. Ngoja tuone. Dunia haijawahi kuficha kitu, ila matokeo tunachelewa kuyaona.
Kwani unaogopa? Hata kama anataka kuzuru, una wasiwasi?
Nitaogopa nini tena? Ngoja tuone. Vipi lakini? Unajisikiaje kuwepo hapa?
Vibaya tu. Ndio, wewe muda wote unashinda na Tatiana. Unaniacha mimi nibaki na nani?
Usijali. Kuanzia leo au niseme kuanzia sasa hivi nitakuwa nashinda na wewe. Na tunaanza leo. Mimi sitoki chumbani leo.
Sawa, ngoja tuone mwisho wake utakuwa vipi. Ngoja nikakuwekee chakula basi.
Tumechaguana, tumechaguana naye.
Baby, mimi nadhani niko tayari.
Kwa tunaweza tukaondoka.
Za asubuhi jamani.
Salama kwema?
Mimi niko poa. Nilikuwa na dharura kidogo bro. Nikaona sio mbaya kuondoka bila kuaga. Kwa hiyo naomba ruksa yako, nataka nitoke mara moja.
Sijakuona lakini kwenye chai asubuhi wenzako tumejumuika wote.
Niko sawa kabisa. Nitaenda kunywa chai huko ninakoelekea sasa hivi. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Sawa. Kwa makini kwenye mizunguko yako.
Okay, sawa. Basi niwatakia asubuhi njema.
Tuondoke.
Sawa.
Tatiana. Tatiana. Vipi tena, uko wapi mwenzetu?
Amna bana, nipo sawa. Vipi, mshamaliza tuondoke?
Ah, twende.
Baba, nampigia simu mpenzi wangu hapokei simu. Yaani zinazidi kukatwa tu. Sijui shida ni nini.
Au network?
Wala sio network. Yaani simu inaita kabisa, alafu inakatwa. Yaani mtu amekata, sio kwamba network.
Unajua nyuki ana tabia hizi. Na mimi sijui kitu gani kimetokea. Sasa nikuombe endelea kufuatilia, ila mimi nitafuatilia kwa karibu zaidi na hatimaye tutapata jawabu, wala usio na wasiwasi.
Ni kweli baba, Nyuki waga hayuko hivyo. Lakini anazidi kunipa changamoto, ananipa wasiwasi mimi. Amepatwa na changamoto gani? Sio kawaida yeye kuwa hivi. Hali ya kuwa mimi nikimpigia simu moja tu tayari kashapokea. Lakini nimemcheki mpaka online yupo, lakini hajibu meseji.
Ila nilichokuomba ondoa hofu, mfuatilie na mimi nitaendelea kumfuatilia na tutapata jawabu. Usio na wasiwasi binti yangu, nenda ndani kapumzike, mimi nitatoka hapa nitamfuatilia. Sawa eh?
Sawa baba, itabidi ulifanyie kazi hilo.
Sawa, nitaifanyia kazi mwanangu, usio na wasiwasi.
Oh mwanangu, sasa mbona upokei simu? Eh? Mtu anapiga simu dauli, simu inaita tu inaita, umeweka mfukoni kwa utoi. Toa simu pokea, msikize anasema nini, anataka nini. Mbona kwa hivyo ndugu yangu unataka kuharibu mambo au sio? Ah.
Michosho, mimi siwezi kupokea hii simu kwa sababu kila nikiona hii namba najisikia ghadhabu sana kwenye moyo wangu. Sijisikii kupokea hii simu kabisa yani.
Sikiza nikwambie. Kutopokea simu sio ndo kutatua tatizo. Sio, umenielewa? Wewe pokea kwanza simu. Ukishapokea simu msikilize. Kwa sababu nakwambia hivyo. Yaani unaina huyu tayari hapo lazima sisi atutafute. Na kitu chochote ambacho sisi tukimwambia lazima afuate. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu tumemteka mwanamume wake na inaonekana kabisa yule mwanamke atakuwa anampenda yule jamaa. Kwa hiyo lazima afuate yale maelekezo yetu sisi. Huu ndio muda kupiga hela na kupata hela, na hela zako ndio muda kurudi. Vipi babu? Unakuja kufeli vipi sasa?
Unajua nini Michosho? Toka tumemteka yule mshikaji mpaka sasa hivi sioni dalili zozote zile. Alafu mimi lengo langu ni Naina na pesa. Na wala sio yule mshikaji, naona tumemteka mtu ambaye hana hatia kabisa. Sasa sijui tunasolve vipi ile swala. Mimi shida yangu sio yule mshikaji. Hakuwa ni mpango wangu kabisa. Nadhani naelewa vizuri sana. Kwa hiyo tunafanyaje hapo kaka?
Sikiza nikwambie. Lengo la kumteka yule jamaa ili iwe rahisi sisi kumpata Naina na kupata pesa. Si umenielewa? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Lengo la kumteka yule jamaa ili mradi tumpate Naina na tupate na pesa. Naina tu lazima atutafute kwa sababu hawezi kukaa peke yake bila mwanamume wake. Si umenielewa? Kwa hiyo hapo sisi ndio tutatumia sasa njia ya kumwambia kiasi chochote cha pesa ambacho tunahitaji ili mradi tukipate. Sasa unaanza kukata tamaa mapema. Mimi ndio master plan. Na mimi ndio nakwambia hili swala liko ndani yangu mimi. Kwa hiyo limekwisha, usiwe na wasiwasi. Unaogopa nini ndugu yangu?
Unajua kinachonipa wasiwasi kwamba yule mwanamke ni kiburi sana. Mimi namfahamu vizuri kwamba haogopi, hana wasiwasi wowote ule. Kama alinifanyia mimi vile vibaya na bado akawa na amani na haya maisha, hatakuwa na hofu na hii kitu kidogo kilichotokea.
Sikiza nikwambie, hili jambo limefika kwa mtu wa system.
Sawa, kutokana mimi na professional wa kazi yangu na jinsi nilivyo katika hii nchi na katika hii dunia, na ina mtoto mdogo sana. Mimi nishakutana na vikwazo vigumu na nikaviwin na nimesolve. Mimi kuna kipindi Mheshimiwa Rais aliyopita awamu yake yule, kuna watu wataka kumteka, mimi ndo nimesolve ile swala. Wewe unajua hicho kitu? Nimepambana mimi, nimesolve, nimemsaidia Mheshimiwa Rais. Sasa atanishinda Naina mtoto mwanamke tu hapa, yaani ananisumbua mwanamke mtoto wa kike huyo? Hawezi kunisumbua, hilo swali imekwisha, wewe niachie mimi. Hilo lishafika kwangu. Si umenielewa?
Basi sawa, mimi nimekuelewa vizuri sana. Nakusubiria wewe na plani yako. Itakapofika mwisho pia utaniambia. Alafu leo kwani umevaaje? Mbona kama sielewi hizo kodi? Hem, geuka tuone.
Sikiza nikwambie, hapa style inaitwa Nangu Pepe.
Maana yake ni nini hapo labda?
Maana Nangu Pepe. Yaani si kuanzia, wewe umeona kuanzia chini, unaona moka nilovaa hii. Hii moka hii story yake nikikupa, yani huwezi kuamini. Hii moka imepanda ndege peke yake. Ndege ya mizigo peke yake. Kutoka mjini Munich imekuja Bongo hii hapa. Nimenunua mwaka 83 hii hapa.
Yaani imepanda ndege peke yake. Kwamba haina umuhimu wote ndio maana imewekwa kwenye mizigo. Hapo sasa kaka, tuondoke. Naona tayari ushanipanda kichwani.
Yaani imekodishiwa ndege ya peke yake, yani kwenye ndege imekaa peke yake. Yeye na dereva tu. Kutoka Munich mpaka kuja huku Bongo, ona famasi ni.
Mimi nishaelewa hiyo ndege ya mizigo hiyo ilikuwa mizigo bwana, tuondoke.
Mimi sijai kufeli ndugu yangu wewe.
Usiniambie kwamba leo nataka kuniacha peke yangu tena.
Nakuacha peke yako. Kwa sasa hivi na majukumu mawili, kukuangalia wewe na kumwangalia baba.
Siwezi kubaki mwenyewe. Sibaki.
Basi tuondoke wote kama wewe ubaki.
Muda kama huu unatakiwa kuwa huko unauza matunda.
Wewe pia unagombana na Naina kuhusu swala la ndoa.
Hujasahau. Unajua nini? Najivunia sana kuwa na wewe. Niambie. Umepika chakula gani leo?
Chakula nimepika ambacho utakila wewe na anachoenda kula babako.
Nataka cha kwangu.
Sikipo huku lakini mchuzi utachukua wewe.
Nataka unipike chakula chako.
Basi sawa. Acha mimi niwahi kwenda ili nirudi mapema nikupikie chakula mpenzi wangu.
Tafurahi sana. Sema nitakumiss.
Mai, tunaweza kwenda?
Tunaondoka.
Basi sawa, mimi natangulia utanikuta.
Kwa mmeamua mnaondoka wote.
Ubaki peke yako kama mlikuwa mmeniacha mimi peke yangu.
Sawa.
Haya basi ngoja mimi niwahi. Kuwa makini sana.
Mai, kwanza nikupe hongera sana kwa ujasiri ulioonyesha kwa baba mkwe wako. Kweli ni mwanamke shupavu. Naamini kwa hali uliyoiacha kule, anaamini kwamba Twizy amepata mwanamke bora sana na ambaye anaweza kuhudumia kwa kila hali.
Iko hivyo Tatiana. Kusema kweli yule mzee alikuwa hanipendi kabisa. Na yote ni kwa sababu alikuwa kashamchagulia mpenzi Twizy. Kwa hivyo yani alikuwa hapendezwi na mahusiano yangu. Na pia baada ya kujua kwamba Twizy anachukua pesa na kunipa mimi kisiri, mambo mengi yalitokea. Ila kitu ambacho nafurahia, Na najivunia kwa sasa hivi ni kumuona yupo katika hali kama ile. Isitoshe amenipokea mimi kama mtoto wake na ameelezea kabisa mahusiano yangu mimi na mwanae. Hicho ndio kitu ambacho kinanipa amani kwa sasa.
Ni vizuri kwa jambo hilo. Ila sijui kwa sasa mna mpango gani?
Nahisi mipango ipo mingi sana baina yangu mimi na Twizy, lakini kwa sasa hivi kuna vitu vyake naviweka sawa. Baada ya hapo kila kitu kitakuwa shwari, na natamani sana amalize vitu vyake mapema ili aweze kunioa niwe mke wake wa halali. Hicho ndio kitu ambacho nasubiria kwa sasa hivi, kwa sababu kashampata baba yake na sasa hivi ana furaha tofauti na zamani. Hivyo tu.
Maneno yako ni mazuri mpaka nakuonea wivu yani.
Unaona wivu tena jamani? Mume wako mimi sio kwamba unashinda naye kutwa nzima au wivu unahusu nini shogangu?
Mume tena Mai. Hata kuzungumza sijazungumza afu unaniambia mume wangu kweli? Hebu nitolee utani wako bana. Ila kwa kitu nilichokiona leo kimenifanya niwe na wivu, ndio maana nimesema hivyo.
Tatizo lako ni moja, unajichelewesha. Yaani unashindwa kumpata kumwambia ukweli. Chelewa chelewa mkute mwana si wako. Utakuwa unalia hapa. Mimi muda huo nimetulia zangu na Twizy yako.
Aya bana, endelea kuringa na penzi lako. Ila Mai, nikuombe kitu. Hakikisha hizi ruti zetu tunazotoka na kuingia, Remi asijue chochote kile mpaka tutakapofanikisha mpango. Mwisho ndo aje kujua.
Usijali kuhusu hilo Tatiana. Mimi sitaweza kumwambia Remi kitu chochote. Nitakuja kumwambia mwenyewe kama mlivyoniambia mimi. Kwa hiyo wewe ondoa shaka.
Basi sawa.
Remi, unaweza ukaniambia siku hizi umekuwa na mizunguko mingi sana. Unaingia unatoka, unaingia unatoka. Na sijui huku nje unafanya kitu gani.
Labda nikueleze kitu kimoja bro. Utajisikiaje kuona mimi nimekufa? Hangali sina amani ya moyo wangu kabisa.
Amani ya namna gani unahitaji? Unaweza ukaniambia?
Amani ambayo nazungumzia mimi ni ukweli wangu, inamaanisha. Unajua mimi kama ni mkosaji kwa upande wako, nataka nidhihirishe makosa yangu kwa upande wako kwamba niko sahihi kiasi gani au nimekosea kiasi gani. Sasa mimi na imani muda bado hujafika. Kuna vitu navifanya kwa sasa hivi, lakini kisha kamilisha tayari nitakuambia kitu gani ambacho nilikuwa nafanya siku zote. Kwa hiyo usio na haraka, muda bado utafahamu tu.
Ina maana kuna ajenda unazifanya na unahitaji nikupe muda ili uweze kuzikamilisha. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kuwa makini na hatua zako, isije zikakupeleka sehemu mbaya.
Naelewa hilo ambalo unalizungumzia, lakini mimi nataka msamaha kwa upande wako, ndio maana nafanya haya yote. Lakini ipo siku hii moja utafahamu kitu gani ambacho nakimaanisha mimi, na muda ukishafika ndio utaelewa.